Kwanza ile mechi ya juzi kwa iliyopita tulionea huruma, sisi tulicheza mpira wa fair. Kwanza tuliwachia kwa sababu hawa tunawapigaga sana.
Hilo kombe tushachukua, mbona si tayari lilipo Msimbazi pale.
Kombe
Fainali ya Muungano Cup inamkutanisha Simba pamoja na Yanga. Hii ni mara baada ya Simba kumtoa Mlandege FC katika nusu fainali ya Muungano Cup, lakini pia Yanga baada ya kumtoa Azam FC katika fainali au katika nusu fainali ya Muungano Cup. Mimi ni Neema Kayugwa na hii ni FGA TV. Hapa ni kipindi cha Sports Recap. Nitakuwa na Captain Jackie Mushi ambaye atahakikisha unapata chambuzi kiundani zaidi, lakini pia hatutakuwa na uchambuzi tu, tutakuwa na takwimu ambazo zitamuelezea mchezaji bora wa wiki hii ni nani, amefanya nini na kutoka timu gani. Endelea kusalia na FGA TV, lakini tutaenda mbali zaidi kutizama maoni ya mashabiki huko mtaani wanasemaje kuhusiana na hili swala la Simba na Yanga kucheza mechi mbili ndani ya wiki moja. Tunafahamu tarehe 29 ni fainali ya Muungano Cup, lakini pia tarehe 3 Mei ni siku ya Kariakoo Derby kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Neema Kayugwa kama nilivyokujuza, endelea kusalia nasi hadi mwisho wa kipindi hichi. Yes, nilikujuza nitakuwa na Captain Joakim Mwisha ambaye atakupitisha kwenye chambuzi zote na atakuangazia mchezo wa Muungano Cup ama michuano hii jinsi ilivyokuwa. Hatua ya fainali tunafahamu ni Simba pamoja na Yanga, lakini kabla ya hilo naomba nikujuze matokeo ya mechi mbalimbali ambayo yaliendelea katika viwanja mbalimbali. Nikianza na katika ligi yetu tunafahamu baada ya ligi kutamatika wa ligi ya wanawake, I mean baada ya ligi kusimama ya wanaume, ligi ya wanawake iliendelea kwa michezo mbalimbali. Simba Queens yeye alipata ushindi wa bao moja mbele ya CSR Queens, lakini Fountain Gate Princess yeye alikubali kipigo cha mabao mawili mbele ya JKT Queens. Lakini pia sehemu nyingine Tausi FC yenyewe ilikubali kipigo mbele ya Bunda Queens kwa mabao 2-1. Lakini tukienda mbali zaidi kimataifa tunakutana na Ligi 1 kule Ufaransa yenyewe bwana, tunafahamu katika hii ligi Mbwana Samatta anacheza. Klabu ya Le Havre yenyewe ilitoka sare ya mabao 4-4 mbele ya Metz. Lakini nitaendelea kukujuza matokeo ya mechi mbalimbali. Kwanza, Joakim Mushi, kwema?
Kwema Kayugwa.
Uko poa?
Mungu ni mwema. Namshukuru sana.
Sawa, tuanze na chambuzi ambazo tunafahamu kwamba swala kubwa kwa hapa Tanzania ni dabi ya Kariakoo ambayo imeenda kudondokea ndani ya Muungano Cup. Achana na hii ambayo ni ya tarehe 3 mwezi wa 5. Muungano Cup imekuwa na namna gani kwako? Yaani imekuwa ni michuano ya namna gani kwa msimu huu hasa ukizingatia timu zetu hizi za Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza imekuwa ni michuano ambayo imefanyika kwa aina yake kwa sababu tulikuwa tushazoea hivi vilabu inapokuja michuano ya Muungano pamoja na Mapinduzi huwa wanapeleka vikosi vya under 20, lakini safari hii tumeona Simba kapeleka booster, Azam kapeleka booster, Yanga na kapeleka booster. Kwa hiyo imekuwa ni michuano ya aina yake, yaani imevutia in short. Yep.
Michuano imekuwa ni ya kuvutia, lakini tukitizama waliofanikiwa kuingia hatua ya fainali ni Simba na Yanga. Tunafahamu ni kubwa hizi timu kwa upande wa Tanzania Bara. Ukiangalia hatua ya nusu fainali timu zote zilionyesha ubora. Ukiangalia Mlandege licha ya kupoteza, lakini Azam FC licha ya kupoteza, lakini waliofanikiwa ni Simba na Yanga. Gumzo kubwa kwa upande wa Simba ni kurejea kwa Mohamed Bajaber, mmoja ya wachezaji ambao wamekuja hawana bahati na kikosi cha Simba niseme kwa kuanza, lakini amerejea mechi mbili za Muungano Cup. Kiwango chake umekionaje na kipi ambacho kinakupa mwanga kuendelea kuwa na Simba?
Mohamed Bajaber mimi naamini ni mchezaji mzuri. Kwa maana gani Kayugwa? Angalia hata hivi jinsi alivyopata majeraha alivyokuwepo nje ya klabu ya Simba, ila Benni McCarthy mwalimu wa timu ya taifa ya Kenya aliweza kumwamini na akamuita na akamjumuisha kwenye FIFA Series. Kwa hiyo unaona ni aina ya mchezaji ambayo Simba kama hatopata majeraha anaweza akawasaidia Simba kwa 100%. Angalia mechi mbili ambazo amecheza, mwenyewe umeona uwezo wake, mchango wake, ila nahisi Bajaber amekuwa hana bahati nzuri ndani ya kikosi cha Simba. Kwa maana gani Kayugwa? Tunakumbuka alivyoingia pre-season alikuwa na mwanzo mzuri, na katika wachezaji ambao walishine sana kwenye pre-season alikuwa ni Mohamed Bajaber, lakini alivyokuja kwenye ligi unaona hajacheza hata mechi 5, akapata majeraha ambayo yaliweza kumweka nje na hatuweza kupata ule uwezo wake ambao kila mtu alikuwa anaamini kwamba Mohamed Bajaber katoka Police Kenya ana uwezo mkubwa, atakuja kuonyesha kitu ndani ya Simba, lakini majeraha yalimweka nje, lakini amerejea safari hii tumemuona kwenye Muungano Cup, na hii performance ambayo ikaionyesha kwenye Muungano Cup Kayugwa isitudanganye tukaamini kwamba anaweza akarejea vizuri, kwa sababu wapo wachezaji ambao kwenye mashindano kama haya Mapinduzi walionyesha uwezo mkubwa, lakini wakija kwenye ligi ya NBC uwezo wao unakuwa ni wa kawaida. Kwa hiyo kwa Mohamed Bajaber, kwa hizi mechi mbili ambazo amecheza, huwezi kusema kwamba ni mechi ndogo, kwa sababu Mlandege hawa walishamfunga Simba fainali, walishamfunga Simba nusu fainali. Kwa hiyo unaona ni aina ya timu ambazo sio kubwa sana wala sio ndogo sana, ni timu za madaraja ya kati, lakini unapokuja kwenye ligi ya NBC hiyo ni shughuli nyingine Kayugwa. Yep.
Katika ligi ya NBC imekuwa ni shughuli nyingine kwa sababu kila mtu anahitaji matokeo ili kwenda juu zaidi ya mwenzie. Mtazamaji wa FGA TV, na nikujuze kwamba hichi ni kipindi cha Sport Recap. Twende tukaangazie mashabiki wanasemaje. Tukirejea tunaendelea na uchambuzi.
Bana, mwenetu anaitwa Buti Kubwa, yeye ni shabiki wa Simba. Jezi alovaa inajieleza. Yapi maoni yako kuelekea fainali ya tarehe 29 dhidi ya Yanga African Muungano Cup?
Hilo kombe tushachukua mbona si?
Kombe
Tayari lilipo Msimbazi pale.
Bana, ndugu yangu anaongea kwa uhakika, anakwambia kombe tayari liko Msimbazi. Neno moja, unawaambia nini sasa mahasimu wako da Yanga African kuelekea mchezo huo? Maana tunajua msimu huu au misimu hii minne ni kama Yanga wamekuwa wanatamba sana mbele yenu.
Hapo wajipange tu.
Hapo
Wajipange tarehe 3.
Bana, tarehe 29 kwa hiyo ni vipi, tunapoteza ama tunatoboa?
Tushachukua.
Hiyo mshachukua. Kwa wajipange kwa ajili ya tarehe 3.
Sahihi.
Bana, ndugu yangu hana maneno mengi, anakwambia tarehe 29 Muungano Cup wameshachukua. Yanga mjipange kwa ajili ya tarehe 3. Mimi sina mengi, na mwanangu nadhani una lolote la mwisho la kuongezea?
Kwisha.
Kwanza ile mechi ya juzi kwa iliyopita tulionea huruma, sisi tulicheza mpira wa fair. Kwanza tuliwachia kwa sababu hawa tunawapigaga sana. Maana tulicheza mpira ule tukatoa sare. Sasa hii game inayokuja lazima tushinde goli nyingi.
Joakim Mushi, nadhani umewaona mashabiki wameongelea kubwa zaidi, ni stori kubwa ni Muungano Cup. Na wengi wanahoji Simba na Yanga wataweza kumaintain hii pressure ndani ya wiki moja mechi mbili? Kwako kama mchambuzi unaliona ili mmoja akienda kuangusha zote ama watagawana kwamba shinda Muungano ni shinde ya ligi?
Siku zote vilabu vikubwa ni vinatakiwa vishinde mataji makubwa. Hata kama kingekuwa kuna kombe la kuku vinashiriki hivi vilabu, unatakiwa uchukue. Kwa Simba na Yanga kuingia fainali ya Muungano Cup, kwanza ni CV nzuri kwa hivi vilabu, pia ni sifa nzuri kwa sababu naamini utakuwa ni mchezo mkubwa, ni mchezo mgumu, kwa sababu tunajua Simba na Yanga hawajai kuwa na mechi rahisi. Sijui unanielewa, hata hayo mashindano gani haijawahi kuwa mechi rahisi. Lakini tukirudi kwenye ufundi, Yanga kwa sasa hivi kwa mchezo dhidi ya Azam, wewe mwenyewe unaona Kayugwa ni timu ambayo tayari imeshaunga. Kuna vitu tu vichache ambavyo vikifanyiwa marekebisho, Yanga watakuwa ni bora zaidi. Lakini kwa Simba pia tumeona dhidi ya Mlandege, Steve Barker ni kama mwanzoni watu walikuwa hawajamuelewa kwa kile kikosi ambacho alianza nacho. Watu wakaamini kwamba kuna moja ya timu ambayo inaweza ikajivunja isikutane na mwenzake, lakini the way Simba walivyokuwa wanacheza, mabadiliko ambayo aliyafanya Clatous Chota Chama, tumeona uwezo wake, tumeona Anicet Oura bado anaendelea pale alipoishia. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu na mchezo ambao hautakuwa na nafasi nyingi. Sijui unanielewa Kayugo, kwa sababu tushazoea mchezaji anaweza kupata nafasi zaidi ya 3, 4 akashindwa kuzitumia zote, lakini ni mchezo ambao inahitajika nafasi moja uweze kuitumia. Yep.
Nafasi moja uweze kuitumia ndani ya Kariakoo Derby. Kwa maana hiyo, kama usipotumia nafasi zako vizuri ndani ya Kariakoo Derby, kuna namna wewe ambavyo utaweza kushindwa huu mchezo. Kwa sababu Simba na Yanga ina wachezaji muhimu, lakini pia na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Tukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba, lakini tukienda kwenye safu ya ushambuliaji wa Yanga, kipi kinakupa taswira kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa wa fainali, tukiachana na mchezo ambao ni wa ligi? Safu ya ushambuliaji ipi ambayo wewe kwako unaona hii kuna kitu ambayo itaenda kukifanya?
Kwanza kwa mimi ninavyofahamu Yanga mimi sidhani kama wanategemea striker. Angalia Yanga, mtu yote anaweza kufunga. Mudathir akiwa na siku nzuri anafunga, Okello akiwa na siku nzuri anafunga, Dube akiwa na wakati mzuri anafunga. Kwa hiyo mimi naamini striker and force magoli hayaji mpaka yatengenezwe. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaachana na safu kwanza ya ushambuliaji, tukaangalia hawa viungo ambao wanatengeneza haya mashambulizi. Je, ni watu aina gani? Angalia utatu wa Yanga, muangalie mtu Mudathir, muangalie Duke Abuya, muangalie na Mohamed Damaro. Ni watu ambao tayari wameshaelewana. Yaani siku zote kwenye mpira Kayugwa inategemea mahusiano yako kati ya mimi na wewe. Sijui unanielewa. Angalia Mohamed jinsi anavyocheza Damaro, muangalie Mudathir jinsi anavyocheza, muangalie Duke Abuya anavyocheza. Hapo ndo hata wale washambuliaji wa mbele wakina Pacome, wakina Allan Okello wanapata nafasi ya kufunga, ya kuassist, kwa sababu kazi kubwa inapikwa na hawa watu watatu. Lakini tukirejea kwa Simba, hutoacha kumtaja Selemani Mwalimu kwa sababu ndo mtu ambaye mpaka sasa hivi anaonekana kuibeba safu ya ushambuliaji wa Simba. Japokuwa mwanzoni ligi kati inaanza, wengi walimpa matumaini Jonathan Sowah ambaye kwa sasa hayupo, lakini kwa safu ya ushambuliaji ya Yanga na ya Simba, Mimi naona zote ni hatari, lakini inategemea na watu wa hapa katikati. Kwa Simba nimekuwa na mashaka sana na viungo wao. Rasane Kante ni mchezaji mzuri, lakini sio midfielder wale ambao wa kisasa, yani kwamba ana uwezo wa kupiga pasi za mbele, ana uwezo wa kuamua sasa hivi timu inachezaje. Yani
Ni mapema sana kusema hili, lakini natamani kufahamu kutoka kwako. Najua huko mtaani mashabiki wameongea mengi kuhusiana nani ambaye ataenda kubeba ubingwa huu wa Muungano, lakini nije kwako kwa mtizamo jinsi ambavyo Simba na Yanga imecheza kuanzia hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa wanaelekea kwenye hatua ya fainali. Unamwona yupi ambaye ana mwanga, yani hata tonye, yani hata 1% yani ya kwenda kuonesha ule mwanga wa kubeba ubingwa? Tunafahamu bingwa mtetezi wa hii michuano ni klabu ya Yanga ya, lakini pia kwa Simba alikuwa hana matokeo mazuri kwenye hii michuano. Nani unaona ana asilimia kadhaa za kwenda kubeba ubingwa japo sio pasenti, yani ile 100%?
Kayugwa, naona unanichonganisha watu. Yani Kayugwa anachonganisha. Sasa hivi Simba wapo kwenye form nzuri na Yanga pia wapo kwenye form nzuri. Kwa hili Kayugwa, kwa sababu ni lazima mshindi apatikane hata kwa matuta. Mimi naona Yanga akienda kushinda.
Bwana, klabu ya Yanga imepewa nafasi kubwa ya kwenda kushinda kwa sababu moja, kigezo kimoja ni bingwa mtetezi wa hii michuano. Sasa stori ya Yanga na Simba bwana, ukitaka kuiongelea utamaliza muda mwingi sana kwa sababu wana vitu vingi sana vya kuongelea. Tukiachana na hapa ndani kitaifa, twende bwana kimataifa. Joakim Mushi, unajua hata kama kitu kibovu lazima kuna namna kinafanya vizuri. Chelsea
Kuna Waswahili wanakuambia kuna muda hata saa mbovu inasema ukweli. Yeah, yani kuna muda ile saa mbovu inasema ukweli.
Kuna muda bwana, saa mbovu yenyewe inasema kweli, ni maneno ya Joakim Mushi. Naendelea hapo hapo kwamba Chelsea imeonekana kuwa haifanyi vizuri msimu huu, lakini hawa hawa Chelsea ambao tunaongelea wametinga hatua ya fainali kombe la FA, wanaenda kukutana na Manchester City ambayo kwa sasa hivi ni kama imeamka kwenye ligi, kwenye mashindano mbalimbali, imeshachukua Carabao. Unamuona Chelsea akienda kupambana vyema na Pep Guardiola kwamba ni moja ya walimu ambao kama amelala hivi, ila akija kukushtua unasema yes, huyu ni kocha.
Kayugwa, tukumbuke fainali ni fainali. Na Chelsea ukitaka kuhesabu fainali walizoshiriki ni fainali chache ambazo wamezikosa. Kwa hiyo Chelsea huwa anabadilika kutokana na mazingira. Mchezo wa jana Enzo Fernandez anawatanguliza Chelsea, wanapata ushindi wa goli 1-0. Naiona itakuwa ni mechi ngumu, naiona itakuwa ni fainali ngumu kwa sababu tunajua Chelsea sasa hivi hawana mwalimu. Kwa hiyo kila mchezaji anapambana kuonyesha ama kumshawishi mwalimu mpya ambaye anaweza akasajiliwa, na tetesi zinavyosema kwamba anahusishwa na Fabregas ambaye ni mwalimu wa Como ambaye anahusishwa na kujiunga na Chelsea. Kwa hiyo sasa hivi kila mchezaji ambaye yuko Chelsea anajituma, anapambana. Ukitaka kuangalia mechi ya jana, ukiangalia na Chelsea ambayo imecheza mechi za nyuma ambao wamepoteza, unaweza kuona ni aina ya timu ambayo kuna kitu kinabadilika japokuwa hawana mwalimu. Lakini tukirudi kwa Manchester City, ni moja ya timu ambayo kwa sasa hivi barani Ulaya ni hatari, japokuwa walianza ligi kwa kuchechemea, ila unaona wanajipata sasa hivi wanafukuzana na the Gunners pale kwenye ligi ya na Premier League. Kwa hiyo unaona kabisa utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa mimi naogopa sana Chelsea kwa sababu walishatuonyesha kwenye klabu bingwa ya dunia. Yep.
Bwana, kwa upande wa Joakim Mushi ameanza kuiogopa Chelsea, kwa maana hiyo anaipa tahadhari klabu ya Manchester City kwenye hatua hii ya fainali. Lakini hapo hapo tukimalizia, umeongelea mbio za ubingwa ndani ya EPL. Arsenal pointi 73, Man City pointi 70. Michezo Arsenal yuko tuseme kama anakaribia kuimaliza, lakini City ana faida ya mchezo mmoja. Neno moja kwako kwa sekunde chache, nani unamuona yani kabisa hivi tutoe ule ushabiki, kwa sababu najua kuna timu ambayo unaishabikia. Ongea kiuchambuzi kwamba ni nani ambaye unamuona yani hata kwa hii michezo iliyosalia ana uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa.
Mimi naweza nikaongea maneno machache. Ligi ya EPL msimu huu inaenda kuamuliwa kwa tofauti ya magoli.
Bas, ameshamaliza kwa kutamatisha kwamba ligi ya EPL kwa msimu huu inaenda kutamatishwa, mabingwa anaenda kupatikana kwa njia ya magoli. Mimi sina la ziada, tuende kwenye upande wa takwimu, tukirejea ni hitimisho la kipindi chetu. Katika ulimwengu wa soka wapo wachezaji wanaocheza na wapo wachezaji wanaotawala mchezo. Wiki hii tupo na Phil Foden, ameonyesha wazi kuwa yeye si mchezaji wa kawaida, ni kipaji kinachong'aa kama almasi. Akiwa na jezi ya klabu ya Manchester City, kiungo huyu mshambuliaji amekuwa kama injini isiyochoka, akiendesha mashambulizi kwa kasi, akili na ubunifu wa hali ya juu. Katika mechi za wiki hii, Foden amehusika moja kwa moja kwenye mabao mengi ya timu yake, akifunga mabao muhimu pia na kutoa pasi za mwisho zilizoamua matokeo. Miguu yake imekuwa kama brashi ya msanii ikichora pasi maridadi zinazoacha mabeki wakitazamana. Uwanjani amekuwa na jukwaa lake na kila mpira anaogusa hugeuka kuwa tishio kwa wapinzani. Zaidi ya takwimu, Foden ameonyesha moyo wa ushindani na utulivu unaofanana na wachezaji wakubwa. Anafanya mambo magumu kuonekana rahisi na kila dakika anayoicheza ni somo kwa vijana wanaotaka kufika kileleni. Kwa sasa bila shaka nyota huyu wa klabu ya Manchester City anaishi kwenye kiwango cha juu. Kama msemo usemavyo, moto haujifichi. Foden ameendelea kuwaka na kuongeza anga la soka Ulaya. E bwana, tumetizama takwimu za mchezaji Phil Foden, ni mmoja ya wachezaji muhimu kabisa ndani ya Ulaya, lakini pamoja na klabu yake ya Manchester City. Tunatizama na umemwona jinsi ambavyo kwa wiki hii amekuwa ni kama msaidizi mkubwa wa ndani ya kikosi hicho. Joakim Mushi, kwa maneno machache, kwa ukimwangalia huyu mchezaji, aina ya uchezaji, lakini jinsi ambavyo ameendelea kuperform ndani ya kikosi chake, kipi unakiona na kipi unakitarajia akienda kukifanya kikubwa zaidi ndani ya Manchester City?
Kwa sasa hivi Kayugwa, kila mchezaji anapambana ili mradi kupata nafasi kwenye timu ya taifa, kwa sababu tunajua tu hapa mwezi ujao ni michuano, miezi miwili mbele hapo ni michuano ya klabu nani World Cup. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye yupo kwenye klabu yake anajituma, anapambana ili mradi kumshawishi mwalimu wa timu ya taifa na yeye aweze kumjumuisha kwenye timu ya taifa. Sasa ukiangalia Phil Foden amekuwa na mwendelezo mzuri toka amepandishwa timu ya vijana Manchester City hadi sasa hivi unaona Guardiola anamwamini. Lakini kinachowaangusha vijana wa sasa hivi ni majeraha Kayugwa. Ukiangalia wachezaji hawa ambao wanachipukia hawadumu kama wachezaji wa zamani, sijui unaelewa. Sasa sijui ni aina ya mazingira ama ni michuano, yani mechi kuwa ni nyingi, lakini kwa Phil Foden amekuwa ni msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Manchester City, lakini kwa sasa hivi hapati nafasi kwa sababu unaona nafasi zake wanachukua kama kina Doku, wanaonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri kwa sababu ameshatuonyesha kwenye mechi nyingi kubwa.
Bwana, tumezungumza mengi na nilitamani niendelee kukujuza mengi zaidi, lakini ukitizama muda wetu unatutupa mkono. Mimi ni Neema Kayugwa na nilikuwa na Captain Joakim Mushi ambaye amekupitisha kwenye chambuzi mbalimbali kuhusiana na fainali ya Muungano Cup ambayo inamkutanisha Simba pamoja na Yanga, lakini pia tumetizama mtaani huko mashabiki walikuwa na mengi ya kuzungumza bwana. Ndani ya wiki moja Simba na Yanga wataweza kuhimili ile mikiki mikiki ya Kariakoo Derby, lakini umetizama pia Joakim Mushi amekuchambulia kuhusiana na klabu ya Manchester City pamoja na Chelsea kuingia fainali ya kombe la FA. Endelea kusalia na FGA TV, endelea kufuatilia Sport Recap, endelea kufuatilia kurasa mbalimbali za kijamii kama FGA TV, lakini kurasa yangu kama Neema Kayugwa _9. Kwa Joakim Mushi ni kama jina lake lilivyo, Joakim Mushi, unampata huko Instagram, TikTok pamoja na mitandao mingine. Hadi wakati mwingine ndani ya FGA TV.
Kwanza ile mechi ya juzi kwa iliyopita tulionea huruma, sisi tulicheza mpira wa fair. Kwanza tuliwachia kwa sababu hawa tunawapigaga sana.
Hilo kombe tushachukua mbona si?
Kombe
tayari lilipo Msimbazi pale.